Fala tantadhiru masaa wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha. Ukiona bumekucha usingojee eti jioni ndo nitafanya mazuri. Ukiona bumeingia usingoji kesho, jaribu kuharakia, afya bado, akili bado, uyatekeleze mazuri kwa kumridhisha Muumba Allah tabaraka wa taala. Jaribu kutengeneza imani yako, kwa sababu siku zako za uhai zinakwenda. Wenzako waliondoka bado wadogo, maskini. Wenzako waliondoka ndoa, anaonja ndoa, Mwenyezi Mungu anamwambia we hautaendelea, hautaona. Wengine wameondoka ndoa, anazaa vitoto, Mungu anamwambia watalelewa na mwingine, mama wa kambo. Mama wa kambo ndo atalea watoto wako na atawaadhibu na atawatesa. Maskini unapelekwa kaburini kwenda kuwekwa. Wewe, kila anayeondoka anaondoka hataki. Anaondoka hataki, lakini muhimu tu ambayo Mungu alituleta hapa aliposema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsu ma qaddamat lighadi, enyi mlioamini muogopeni Mungu na mtizame mbele, hapana Ulaya. Usitizami Marekani nataka nende, usitizami Uingereza na Europe na Warabuni, usitizami majumba marefu, alisema walitandhuru, usitizami vijumba virefu, usitizami mali nyingi, waltandhuru nafsu, usitizami fahari ya dunia, vyeo vya mapete, masomo tofauti, waltandhuru nafsu, ila utizame nini? Ma qaddamat lighad, utizame chenye kitakusaidia kesho. Tizama we chenye kikuchokeshe. Lia umechelewa kuswali, lia machozi yatoke, lia hukushiriki sadaka na wewe, lia kwa nini na mimi sikutayari akhera, lia umemkosea Allah, watu wakukute unalia, mama mbona unalia, kaka mbona unalia, wallahi nimemkosea Mungu ndio maana nalia, machozi yanatoka. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, tizama cha kesho. Tizama cha kesho. Wameondoka na uzuri maskini, wameondoka na urembo, wamekaa makaburini, wameondoka walisifika duniani, wameondoka maraisi vigogo, wameondoka mwanamuziki mashuhuri ameondoka, Michael Jackson wamemtaja watu wengi, aliyebadili mwili kila wakati, akauondoa ngozi hii akaweka nyingine, akatambiwa duniani Michael Jackson, Jackson, Jackson. Ameondoka Jackson. Walimpenda watu wengi lakini amenyamaza. Wameondoka waliokuwa na fahari. Kwa hivyo wameondoka walioitwa duniani. Miaka midogo 29, 30, labda dunia inajua. Wameondoka wengine, walikaa duniani wengine. Wallahi ufikiri kama atatoka Mobutu. Ufikiri Rais Mobutu kama kuna siku atazikwa kaburini. Alikaa mpaka watu wakasahau, wakafananisha wamwite Mungu Mobutu. Fanishe wamwite Mungu, akajigamba damu za huku na huku aishi, lakini Mwenyezi Mungu alimchukulia hatua. Mobutu alikwenda akazikwa kaburini, kaburi lake Mobutu. Wameondoka watu. Ndiyo maana tuhesabu siku zetu za kuishi, tuhesabu uhai wetu ili uelewe kama namaliza. Wewe Muislamu umebakiza kiasi gani? Wewe unaweza kujua umebakiza kiasi gani? Wewe ukiambiwa na Mungu zimebakia saa 24, sasa wewe una spidi ya kukomaza ucha Mungu, mbona utachelewa hija? Hutoiweza kwa saa 24. Mbona utachelewa kugawa zaka yako? Hutomaliza kuigawa duniani. Mbona utachelewa kuhitimu juzu la ama? Hautomaliza juzu la ama. Mbona utachelewa kuswali sunna? Hautofaulu. Mbona utachelewa swaumu yoyote ya kheri? Utachelewa vingi. Kwa hivyo Allah kakupanulia kamuda kadogo ili utengeneze, ili uhesabu siku zako za kuishi, ili uache jeuri kwanza. Bwana, acha niache jeuri, ili ubadili.